Kushangilia kombe haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo tutashangilia kibabe, na uzuri mimi nina mazoea ya kushangilia, mimi sijazoea kununa. Kwa hiyo mimi nina uzoefu wa kushangilia shangilia, yani nimeumbwa ili kufurahi, nimeumbwa ili kushangilia, nimeumbwa ili kucheka, nimeumbwa ili kuwa na raha. Ndio maana nina wake wazuri na shinda makombe mazuri na mimi nimezoea furaha, nimezoea, yani sijazoea kununa. Yani mimi mtu wa kufurahi furahi.
Sawa, semaji. Semaji wanasema kwamba lile gari bwana ambao mliposti mkasema kwamba ndio litatumika kutembea na kombe, wanasema bwana lile picha tu wala sio kweli.
Kwani hata Aziz Ki pia si walisema hivyo hivyo? Sio subiri basi hiyo kesho.
Kwani Aziz Ki tayari?
Nauliza wao si wasema hivyo hivyo, baadaye wakasema hatumtaki, tukone tukupete, hatukumtaka. Mwanzo wasema sisi waongo. Subiri. Basi linaingia nadhani masaa machache ijayo itakuwa Dar es Salaam. Leo usiku utaanza kuwa branded kwa maana ya Yanga Champions 28 na sponsors wetu pale SportPesa, GSM, NBC, Azam, wote watakaa pale branded. Basi itakuwa branded na Young Africans. Jumapili saa 4 kamili asubuhi litakuwa airport ya Dar es Salaam kuwapokea wafalme. Alafu tutaona. Hatuna sababu ya kusema uongo, si haja kusema uongo. Tuseme uongo ili iwe nini? Alafu nasema uongo, wanasema kesho kutwa. Kwa hiyo kesho kutwa sitaonekana. Sisi tuseme uongo. Wao wanasema oh, Aziz Ki hata Aziz Ki Tanzania, Aziz Ki baada hatukumtaka sie. Kuda deki. Kwa heri, asante.
Sana. Ushazoea kila usajili unaleta wachezaji 10 wapya, 13 wapya. Nimekwambia wakizidi sana watano. Wakizidi sana.
Au ni international local?
Mpaka sasa hata jana bahati nzuri ilikuwepo katika maeneo yetu, uliniona na coach. Mimi nazungumza sana na coach wangu. Unajua huwezi kuwa msemaji ambaye kocha wako unamuogopa kwa sababu ya lugha wakati mwingine, au kwa sababu au unamuogopa kocha wako kwa sababu huna hata hakujui. Unajua unaweza kuwa msemaji kwenye klabu yako afu kocha hakujui wewe ni nani na kuonaona tu la post post. Sasa mimi ni msemaji ambaye ni sehemu ya management na najua wajibu wangu. Coach nilimuuliza binafsi, unadhani tunahitaji local player? Sema yes, lakini tunaenda kuziba wapi? Yaani kwa mfano, unajua tulikuwa na kakasumba fulani hivi. Tumemsajili mchezaji kama dirisha dogo kama Nkane, si ndio?
Yes.
Of course ni kuja Yanga Nkane kwake usitegemea akupe results baada tu miezi 3 au 6. Si wachezaji wote wakijiunga katika timu msimu huo huo hapo hapo atakuonyesha ubora wake. Wengine unahitaji uwape muda kutokana na age zao, mahali walipotoka na nini. Sasa je, leo kwa mfano Nkane hajacheza vizuri sana hii miezi 6. Tumuache afu tumlete loko mwingine.